Wow.
Ambulance ikifika bado alikuwa anapumua. Na kukufa, tuseme amekufa on Saturday, juu polisi walikuja Saturday hiyo siku kuuliza aliruka aje, alirukia wapi. Wakipiga picha ile makasi walimpata nayo huko chini, taweli yake alirarua hivi mara mbili.
Akaifanya
Akaifanya kamba, but haingefika chini, ni third floor. Yeye alikuwa anajua nikifika katikati nitajiachilia niruke chini.
Ai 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 ai.
Hakukuwa anatarajia ati atakufa ama nini. Yalikuwa anajua juu si yeye wa kwanza kuruka hizi dirisha. Mwingine aliruka alivunjika miguu.
Ako huku by the way, ameenda?
Ako huko kwa hiyo room nyingine.
Hajaenda bado. Anatembea akiwa ameteguka.
Kuna mwingine alikuwa ameruka huku mwanzo kabla sisi tufike. Hata nikupona napona saizi. Yes, alitaka kurudi nje. Yeye alikataa kwenda nyumbani, hakukuwa na mpaka ni mkale mwenzangu nikamwambia na kikale, usie twende nyumbani huku ukienda juu hauna makosa utarudi after 3 months. Juu kulikuwa na ile amnesty yenye ilikuwa imetokea Januari.
Hakutaka kurudi.
Alikataa, hataki na mpaka, lakini mara ya mwisho venye alienda hii fingerprint ya exit, Elsie ako na exit.